Watu wanasemanga inatibu 37 diseases.
Wengi wamegundua kwamba rasilimali iliyopo ya ardhi ina faida chungu nzima kwetu, na hivyo hatuna budi kuitunza ili kuendelea kuchuma kutoka kwake. ABC Agricultural Resource and Technology Center ni mradi unao mfano wa kuigwa, kwani wahusika wameamua kubadilisha maisha ya wengi kutokana na kilimo, huku wakiwekeza kwa sekta ya kilimo kwa kustawisha bustani uoteshaji wa miti tofauti kama vile Grevillea, Casuarina, Eucalyptus, Bottlebrush na mingineo.
They engaged. The people were not employed like the mothers, the youth. Everybody in the church was encouraged to look for the local available materials. Like you can see, we are using the milk papers and use the local seeds to plant trees. Because the government is advocating for the 10 forest cover in every household. That is where the church is doing the same by giving back to the community, people coming in for training for free. They get the knowledge, we show them how to do it, they go, they do it.
Zoezi kama hili, licha ya kukuza kiuchumi, limewafaidi wakulima wengi ambao hawawezi kuotesha miche kiasi wanayohitaji kwa mashamba yao. Hivyo basi wao hupendelea kuja hapa na kununua idadi kamili wanayohitaji.
And sometimes to entice them, we tell them when you have a birthday, you can come and give you a tree, you go and plant. So it's one way of motivating them and encouraging them to do. And we tell them every occasion, please plant a tree. At the end of the day, we are doing the forest cover and we are also empowering them. We are giving them a skill that can give them to be economically empowered.
Hata hivyo, kwa wale hawajui mimea inayofaa eneo wanakoenda kukuzia, mradi huu huwashauri na pia kuwapa mawaidha wakulima hao, kwani upanzi wa miche hutakiwa kufanyika kwenye mazingira maalum ili kuhakikisha uoteshaji wa asilimia ya juu.
If you want your tree or your seedling to grow well, you must do a preparation. You must dig a hole that is 2 by 2. 2 by 2, and you must use the correct soil and good manure.
Bustani hii hupokea watu wengi wanaokuja hapa, wawe wa kununua miche au kujifunza jinsi ya kuanzisha miradi ya kujikimu.
Agriculture, you can educate anybody and they can acquire the knowledge. So what I can say, if you are saying you are not financially stable, you're lying. Because when you go to the market, old mamas and wazees, they are bringing their Casuarina, their Grevillea to the market, and they're selling for 30 shillings. So if you're planted like 1,000, that is good money.
Vijana barobaro, kina mama, pia na wakulima wanahimizwa kupanda miti kwani huleta manufaa tele. Joy Nzola, Undugu TV.